Wafalme wa Pili sura ya 4. Ukimtegemea Mungu utaishi kwa amani sana, kwa furaha sana, hautamuogopa mwanadamu. Hata iliyoshindikana kwako, kuna watu wamezuia kwa mipango yao, hata kwa nguvu za giza au kwa cheo ilicho nacho, akaweka kizuizi usifanikiwe. Neema ya Mungu ikija itapangua vyote na mambo yako yatakwenda kuwa sawa sawa. Mungu akatuma malaika washuke kwa wale wajumbe waliotumwa na Ahazia, wawaulize, je, ni kwa kuwa hamna Mungu Israeli mpaka mnatuma kwenda kuuliza kwa Beelzebubu mganga wa kienyeji habari hizi? Hamna Mungu Israeli? Kwa nini mnadhalilisha taifa la Mungu? Mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu kwa sababu gani? Kwani Mungu hayupo? Kwani nabii hayupo? Mbona Eliya nabii yupo? Mnakwendaje kwa mganga wa kienyeji kuuliza kwamba utapona au utakufa? Unamdhalilisha Mungu, unamdharau Mungu. Kwa nini unakwenda kwa waganga? Haleluya, haleluya. Unasikia? Mungu anasema, wewe mfalme, hicho kitanda ulicholala, kwa kuwa umedharau Mungu wa Israeli, ukaenda kwa mganga kienyeji, hautashuka kwenye hicho kitanda ulichokilalia, hakika utakufa. Baada ya ujumbe huu kupeleka kwa wale watu waliotumwa na mfalme, Eliya akaondoka zake. Sikia hasira ya mfalme sasa. Wewe si umeshaenda kwa mganga? Si umeshaenda? Si kwa kutokujua? Sema nimeenda kwa kutokujua, lakini kuanzia leo sitaenda tena. Kwa maana ukienda kwa mganga umebeba silaha kupambana na Mungu, na utamweza kuangamia na utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akasema, yuko Mungu Israeli, kwa nini ukaulize kwa wapunga pepo hizi habari? Mbona usimuulize Mungu? Na yuko nabii hapa Israeli. Kwa mfano leo wewe si uko hapa, uweza wa Bwana, haleluya, si uko hapa, alafu toke hapa na hapa si kuna nabii hapa anaitwa nani? Sema anaitwa Nabii Amos Mapigano. Alafu muache hapa uende kwa mganga kienyeji kuuliza habari zako. Sema he he. Sema he he. Mungu ataniacha. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.